Kwanza Yohana sura ya 3 nasoma mstari wa 6 hata ule wa 9. Biblia inasema, kila akaaye ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Huyu Bwana aliye Yehova Rafa, Mungu mponyaji, akuponye. Haleluya. Na kiroho tunakwenda vizuri, maana maisha yetu ya milele na milele ni mbinguni na Yesu Kristo. Kila wakati inatakiwa tuwezeshwe na Roho wake kuishi maisha matakatifu. Ninamshukuru Mungu amenipa kibali tena jioni hii ya leo kuwepo katika hema hili la kutania na madhabahu yake takatifu. Mungu wetu anatupenda sana. Ni neema ya kwamba tumeonana tena, sauti yake bado inasikika. Nami ninaomba niendelee kusema na wewe kwa habari ya umuhimu wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tulikwisha kuangalia mambo matatu. Tukasema jambo la kwanza ni kwamba mtu ambaye ana nguvu, amejazwa na Roho Mtakatifu, yeye hatendi dhambi, kwa sababu ni Roho Mtakatifu anayetuwezesha kuishinda dhambi. Amezaliwa upya, ni mwana wa Mungu, amekutana na Yesu ana kwa ana, mawazo yake yako kwa Bwana, kunena kwake kunaongozwa na Roho, matendo yake yanaongozwa na Kristo. Lakini tuliona pia ya kwamba umuhimu mwingine wa kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ni kuwa na nguvu ya Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu ni Mungu kwa 100%. Kwa hivi matendo ya miujiza, matendo ya uponyaji hayawezi kutokea ikiwa kama mtu ndani yake hana nguvu ya Roho Mtakatifu. Maana yeye ndiye Mungu atendaye, yeye ndiye Mungu anayeishi ndani yako, ndani yangu. Haleluya. Lakini tuliona pia ya kwamba kwa kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu tunawezeshwa kupata utajiri. Ni neno lake katika Torati sura ile ya 8 na mstari wa 18, akiwaambia Israeli, mimi ndimi Mungu niwapaye nguvu za kupata utajiri. Na tuliona ya kwamba yeye anaitwa Roho wa ufahamu. Kwa hivyo katika kuenenda kwetu, katika kazi zetu, tutatenda katika ufahamu wake. Anaitwa Roho wa maarifa, wajalia watu hekima. Ni yeye ambaye anaweza akakwambia nini ufanye, nini usifanye, wapi ufanye biashara ama la. Kwa hivi anamwezesha muumini mwenye Roho Mtakatifu kupata utajiri. Naomba niendelee kwa eneo jingine ambalo ni muhimu sana kwa kanisa la Mungu. Umuhimu wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Namba 4, kuwa shahidi ama kuwa mashahidi. Matendo ya Mitume sura ya kwanza ile na mstari wa 8, Yesu Kristo kabla hajapaa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Andiko ambalo kanisa linalifahamu, maana baada ya hapo ilikuja siku ile ya Pentekoste ambapo watu 120 waliokuwa wamekutanika pamoja walijazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Biblia inasema Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kazi iliyoandikwa katika mstari huu ni kuwa shahidi. Kuwa shahidi wa Yesu Kristo. Haleluya. Tunaweza tukalifahamu neno hili kwa kuangalia namna mahakama imeweka mfumo. Mahakama imeweka mfumo katika kesi, kunakuwa kuna mtu ambaye anaitwa shahidi. Ikiwa utapeleka shtaka mahakamani, lazima uweze kulithibitisha hilo shtaka, na atatakiwa shahidi. Lakini hata yule uliyemshtaki akianza kujitetea, ataambiwa atoe ushahidi wa utetezi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema katika Luka sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili, akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Kwa hivi, ikiwa umetumwa na Yesu Kristo na unasema wagonjwa watapona, lazima hilo lithibitike. Amina. Ikiwa umetumwa na Yesu Kristo na unasema nina mamlaka ya kuharibu nguvu za giza, lazima hilo lithibitike. Ikiwa tunasema sisi ni wanafunzi wa Yesu na tunaweza tukatenda yale ambayo Yesu alitenda, lazima viwepo viashiria, uthibitisho wa kwamba hakika sisi ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Sifa moja ya shahidi ni kwamba ni mtu aliyeona ama aliyesikia. Umeona kwa macho yako, umesikia kwa masikio yako. Niliona ikitokea, nilimsikia akinena. Haleluya. Huwezi kusema Yesu ni Bwana, Yesu anaponya, wakati hujaona akiponya. Huwezi kusema yeye anaitwa Jehova Jire, Mungu mpaji, yeye anayetoa baraka, wakati hujaona wala kusikia mtu ambaye amebarikiwa na huyu Yesu. Kwa hivi Yesu hakutaka watu wengine watende halafu wewe uone tu. Yesu alitaka wewe mwenyewe utende, uone na usikie. Ndio maana akamwambia Petro, Yakobo na Yohana, wana wa Zebedayo, Tomaso, Matayo na ndugu yake Yakobo na wale wengine 120. Siku 40 baada ya kufufuka kwake Kwamba kaeni hapa ili nilete juu yenu, niweke ndani yenu nguvu, ndipo mtakuwa mashahidi, ndipo mtaweza kusema Yesu ni Mungu na hakuna atakayewabisha, kwa sababu mtaweza kuthibitisha. Ndipo mtaweza kusema Mungu ni pendo, kwa sababu upendo utakuwa ndani yenu. Ndipo mnaweza kusema Mungu ni mmoja, anatenda kazi katika utatu, na sisi ni wamoja. Hamtapendana bila kuwa na Roho Mtakatifu. Hamtakuwa na umoja bila kuwa na Roho Mtakatifu. Hamtaweza kutenda mambo makubwa niliyoyafanya ikiwa hamna nguvu ndani yenu. Wala hakuna mtu atakayesema yule ni Mkristo, yule ni mtakatifu, ikiwa hamna ndani yenu nguvu ya Roho Mtakatifu. Watu ambao hawajaokoka, watu wa dunia, kinachotakiwa kitu tofautishe kati yao na sisi ni uwepo wa nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Hiyo ndio tofauti. Uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako ndio unakutofautisha wewe na mpagani asiye na dini, unakutofautisha wewe na Buddha, unakutofautisha wewe na Islam, unakutofautisha wewe na mtu mwingine yeyote ambaye hamwamini Yesu, kwa sababu yeye mwenyewe sasa ataanza kunena habari za maisha yako akisema Maulus yuko hivi. Anaona upendo, anaona umoja, anaona yale anayoyatamka yanayotoka katika kinywa chake, anaona yale yanayotendeka anapolitia jina la Bwana, anasema hakika huyu ndiye. Haleluya. Ukisoma katika Matendo sura ya 4, baada ya ile ya sura ya 3, Petro na Yohana kwa muujiza ule wa kiwete kutembea, ilizuka mabishano na machafuko katika sura ya 4, na watumishi hawa wakikamatwa. Mwisho wa siku walijiuliza, inakuwaje hawa watu wanatumia nguvu gani? Wakaanza kuwatafiti, wakasema mbona hawa watu hawana hata elimu? Ingekuwa sasa hivi tunasema labda ni darasa la 7 au kusoma hata darasa la 7, pengine waisha darasa la 2 tu. Wakasema ni kwa sababu Yesu yuko katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Ninanena habari za umuhimu wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na mimi naomba nikusogelee kidogo sasa. Ukisoma sura ya 2 ya Matendo ya Mitume kuanzia mstari ule wa kwanza, baada ya ahadi hii, siku ya 10 Roho Mtakatifu aliachiliwa. Biblia inasema ukaja uvumi, uvumi kama uvumi wa upepo. Haleluya. Na kwa ndimi za moto walianza kunena, walianza kuongea kwa lugha mpya, kwa lugha ambazo hapo awali hawakuweza. Kile kitendo kilikuwa ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Sasa nisikilize vizuri, naandika kwenye ubao huu usioonekana. Kwa hivyo Roho Mtakatifu aliachiliwa siku ile kwa 100%. 100% ndani ya wale 120 kwa 100%. Sasa wapo ambao walipokea 100%. Nisikilize kwa makini. Wapo ambao walipokea 100%. Wako ambao walipokea 75%. Wako ambao walipokea 50%.
Narudia tena, Kristo aliachilia kwa 100%, hata leo ni 100%. Wako ambao walipokea 100%, wako ambao walipokea 75, wako ambao walipokea 50. Na ndivyo ilivyo leo. Inawezekana hata hapa tulipo yupo mtu ambaye amepokea 1% tu kati ya 100 ambazo Yesu ameziachilia. Tunapoongelea nguvu, tuna maana ya kipimo kile ulicho nacho. Na Biblia inasemaje katika Efeso 3:20? Unaweza kusoma. Kwa hivi kuna kiasi cha nguvu kilichomo ndani yako. Biblia inasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu, mambo ya ajabu kupita yale tunayoyaomba, tunayoyawaza, kwa kadri ya nguvu. Karibu.
3:20 Biblia inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Haleluya. Kwa hivi anafanya maajabu kuliko yale ambayo tunaweza tukayafikiria, tunayoweza kuyaomba, tunaweza kuanza kwa fahamu zetu, lakini anasema kwa kipimo cha nguvu ndani yetu, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hivi Roho Mtakatifu ameachiliwa kwa 100%. Yupo mtu ana 100, mwingine 75, mwingine 50, mwingine 1. Ninasema na mtu mmoja hapa, haleluya. Lakini sikia nikwambie, kuna mtu amepokea, nisikilize kwa makini, kuna mtu amepokea 50% lakini anatumia 20%. Narudia, nasema hivi, kuna mtu amepokea kati ya 100 amepokea 50 lakini anatumia 20. Unasema mchungaji, una maana gani? Ni hata kimwili tuna nguvu hii ya kimwili, na tunavyoitumia tunaitumia kwa kiwango. Amina, tunaitumia kwa kiwango. Tukiambiwa hapa tukimbie, kuna mtu atatumia nguvu yake yote aliyo kukimbia dakika 5, yani atakwisha pita nani mbuyuni dakika 5 tu. Mwingine dakika 5 unamkuta hapa hata domi hapo hajafika. Na hao wote tukiwapima, unaweza kuwapima, okay, wana urefu sawa, wana uzito sawa, wana kila kitu sawa. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Lazima umwambie Roho Mtakatifu, lazima uwe tayari kutumiwa na Yesu. Ndivyo nguvu itakavyozidi kuongezeka. Na lazima utamani kutenda mambo makuu. Ndivyo ile nguvu ipo. Wakati mwingine tunasema Roho ashuke. Roho alishashuka. Hizo nyimbo watu tunaimba tu kwa sababu ndo walishatunga. Walifanyaje? Waishatungwa, zikaandikwa, zikapokelewa. Ushuke Roho wa Bwana. Alishashuka, hata shuka mara mbili. Biblia haijawahi kuandika kwamba aliwahi kurudi mbinguni. Yupo. Haleluya. Yupo. Hataondoka, hataondoka mpaka dunia hii iondolewe na Bwana. Kwa hivi, ikiwa mtu ana kiu, Kiu yake itakatwa. Ndio maana Yesu akaongea na yule mwanamke Msamaria. Oh, haleluya. Na ndio maana Yesu akaandika katika Yohana 7, hebu soma 7, pengine mstari wa 30 au 35, hasa 35, 36, 37. Roho Mtakatifu yupo. Kwa hivi ili kuwa shahidi lazima mwambie Bwana aongeze hiyo nguvu. Haleluya. Umefika hapo? 7:35 inasemaje?
7:35 Biblia inasema, basi Wayahudi wakasemezana, huyu atakwenda wapi hata sisi tusimuone? Ati atakwenda kwa utawanyiko wa
Nenda tu haraka, angalia chini, 37, 38, 39. Hata siku ile 37.
37.
Siku ya sikukuu.
Katika siku ya mwisho, siku ile kubwa, siku ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. 39.
Ndio.
Na neno hilo alilisema kuhusu Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Ndio. Haleluya. Kwa hivi hii inatoa tofauti ya nguvu iliyoko ndani yetu. Imani. Imani. Haleluya. Yesu akiona ya kwamba unaweza ukamwangalia mtu aliye kilema ukasema huyu atatembea, Roho wake, Roho wa Kristo ndani yako anazidi kufanya kazi, kwa sababu yeye anamtii Kristo. Aniaminie mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa shahidi wa Yesu ni kutenda matendo ambayo wanadamu na dunia hawawezi kuyafikiri, kuyawaza, yatatendeka kwa akili zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inategemea ya kwamba unaamini, unamwamini Yesu anaweza kukushindia. Wapo watu ambao wanasema hakuna wokovu, huwezi mtu kuishi bila kutenda dhambi. Yeye mwenye fikra hizo atashindwa na dhambi. Lakini wewe ukisema nitaishinda dhambi, Roho tayari yupo anakuwezesha kuishinda dhambi. Ukisema yeye alikuwa maskini na ni tajiri ili mimi niwe tajiri, hiyo nguvu itatenda kazi ndani yako. Ukisema mgonjwa huyu atapona kwa neno langu kutoka katika kinywa changu, maana mimi ni kinywa cha Bwana, itakuwa hivyo. Na watu wanaokuzunguka watasema hakika. Umeshakuwa shahidi hivyo. Ikiwa mtu atakutukana kwa matusi mazito na wanaokuzunguka wasione ya kwamba wewe unajibu kwa jinsi ile ile, unasema tu Mungu akuhurumie, utawashangaza watu, watasema haiwezekani kwa mwanadamu wa kawaida. Tayari umekwisha kuwa shahidi wa Yesu Kristo ambaye yeye Biblia inasema hata juu ya mti, juu ya msalaba, hakuna ovu alilomnenea mtu, yeye akiwa Mungu, akiwa mfalme. Huwezi bila nguvu inayotenda kazi ndani yako. Haleluya. Na ndio maana Petro anasema msilewe kwa mvinyo ambayo ndani mwake mna ufisadi, bali mjazwe na Roho. Kwa hivyo kumbuka kuna kipimo. Inawezekana una 5% tu zinazofanya kazi. 5 tu. Roho yupo 5% tu. Ongeza zifikie 20. Mwaka huu ongeza ifikie 50 kutoka kwenye 5. Haleluya. Amina.
Na mtu mmoja akaniuliza kwa maana ya kipimo, sasa nitawezaje kupima kwa macho? Huwezi kupima kwa macho, huwezi kupima hata katika ulimwengu wa roho ukiwa mwanadamu, kwa sababu unaweza ukaona vitu vinatokea katika ulimwengu wa nyama, lakini sio rahisi kujua nguvu iliyotumika katika ulimwengu wa roho ambao malaika ndio wanatenda kazi. Lakini hakika utajua ni Bwana, sio kitu kingine. Unajua kwa nini unashindwa kupita mtaani na kuambia watu waokoke ama waache dhambi? Kwa nini? Yesu alijua bila Roho Mtakatifu wale wanafunzi wale amewafundisha miaka 3 hawatahubiri. Hawatahubiri. Kama hauna Roho wa Mungu na ile nguvu ni ndogo, unaingia tu ndani kanisani na kutoka. Yaani hutaweza kumshuhudia mtu barabarani. Kwanza unaweza ukafika mahala wakikusalimia Bwana asifiwe, unasema salama katikati ya watu. Biblia inasema hakuna mtu awezaye kusema Yesu ni Bwana kama hana Roho wake. Tunaposema kila mtu alete mtu mwaka huu, uwashuhudie watu waje kwa Yesu, hutaweza. Kwa sababu injili ni ushahidi. Haleluya. Injili ni ushahidi kwa watu wengine, na wewe ndio shahidi wa injili, nguvu ya Mungu inayoleta wokovu. Maana kwa nini kuna Uislamu? Kwa nini kuna Buddha? Kwa nini kuna Bahai? Shahidi ni mtu anayesimama na kuwavuta watu na kusema hakika jambo hili ndilo kweli, thibitisha na wewe. Sasa tunashindwa kumtangaza Yesu na kumshuhudia kwamba ni yeye pekee aliye Mwokozi, kwa sababu nguvu ndani yetu ni ndogo. Hakika nawaambia, nguvu ambayo iko ndani ya mtu, acha kabisa. Yesu ni Mungu. Kwa nini tunashindwa kuwavuta wengine ambao wanamwamini mwanadamu na wanaamini miungu? Huo ndio ukweli. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa nini Petro alimkana Yesu? Moja ya sababu Petro alimkana Yesu ni kwamba pamoja na kwamba alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu kama ambavyo ulivyo, maana ukiingia hapa wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Yeyote anayeingia kanisani mwanafunzi wa Yesu, lakini sio kila mwanafunzi ni shahidi. Sote tunaoingia hapa ni wanafunzi wa Yesu, lakini sio kila mwanafunzi wa Yesu ni shahidi. Yes. Alishindwa Petro kwa sababu ya nguvu ndani yake. Roho alikuwa hajaachiliwa. Yesu hajafa, Yesu hajatukuzwa, na wanafunzi wake hawakuwa na Roho Mtakatifu wakati Yesu yupo duniani. Hawakuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hivi alipobanwa akajua na yeye atasulubiwa, akasema hapana. Sema huyu jamaa mbona mwendo wake kama Yesu? Taratibu anatembea kama Yesu. Kuongea kwake, huyu tulimwona anatembea juu ya maji huyu. Sema mimi huyu. Wapi? Mara tatu. Ndani anaambiwa. Anatoka nje bewani anaambiwa. Anazunguka anasema nani? Mimi au mwingine? Maana majina ya Petro bwana yako mengi. Lakini sasa siku 10 baada ya Yesu kupaa, Matendo ya Mitume, jamaa akaanzisha injili. Huyu Yesu mliomua, huyu Yesu mliomsulubisha, sasa ameinuliwa. Piga injili watu. Sasa tufanye nini? Tubuni.
Huyu huyu. Hakuogopa mtu yeyote. Naenda namwambia Suluhu ya, Samia Hassan. Naambia, yani nikuogope wewe au Mungu? Niambie. Nikusikilize wewe ama Yesu? Tell me. Mbele ya mkuu. Wewe unaweza bila Roho Mtakatifu? Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa shahidi. Kanisa la Mungu halikui. Kanisa la Mungu haliongezeki. Kanisa la Mungu linatukanwa kwa sababu mimi na wewe sio mashahidi. Leo muombe Bwana, muombe Yesu Kristo. Huyu anaitwa Roho wa Yesu. Anaitwa Roho wa Yesu. Anaitwa Roho wa Kristo. Kwa hivi ukilitaja jina la Yesu na kuliamini, yeye yupo. Yeye ndiyo nguvu ya Mungu. Yeye ndiyo Mungu atendaye kazi. Anatenda. Haleluya. Lakini lazima uwe na kiu, lazima uwe na shauku. Wakorintho wa kwanza 14:1 ndivyo inavyosema. Lazima uwe na kiu, lazima uwe na shauku, lazima utake, taka zaidi, nguvu zaidi, mamlaka zaidi. Imeshaachiliwa, haiachiliwi mara mbili. Roho alishakuja na Yesu alishatoa hiyo mamlaka tayari, ni wewe kuipokea na kuitumia. Bwana Yesu asifiwe. Unavyozidi kuitumia mamlaka ya Roho Mtakatifu, ndivyo maisha yako yanazidi kuwa na furaha na amani. Ndivyo unavyoona kwamba maisha yana thamani. Mimi sijaona maisha kwamba yana thamani kwa sababu ya elimu ama kwa sababu ya vitu vingine. Sijawahi kuona. Sikuwahi kuona. Sikuwahi kujisikia kwamba nina thamani katika maisha. No. Lakini sasa naona kama Yesu amekawia tu. Maana sioni kitu chenye thamani huku duniani huku zaidi yake yeye. Furaha niliyo nayo ni kuu, amani niliyo nayo ni kuu. Wakati mwingine na nadhani umesoma Biblia yako. Na hata picha wanazoweka wanamwonyesha Yesu huduma yake. Sidhani kama ulimuona Yesu anacheka cheka tu, ana fly fly. Isaya alimtabiri akasema, mtu mwenye huzuni nyingi ajuae, kwa sababu anaona kile alicho nacho, angependa watu wawe nacho, anaona watu wanavyohangaika, wanaitafuta furaha hawaipati, wanaitafuta amani hawaipati, anasikitika. Lakini tunayo nafasi ikiwa tutamwomba yeye Jehova atuwezeshe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata ule wa 9. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 nasoma mstari wa 6 hata ule wa 9. Biblia inasema, kila akaae ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua.